Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, klabu ya Young Africans siku ya leo inaingia uwanjani kuvaana na Biashara United ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini ndugu mtazamaji, nitakusogezea vikosi vya timu zote mbili, nazungumzia Young Africans pamoja na Biashara United ambavyo vitaanza kunako mchezo huu wa siku ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Young Africans bado wapo katika msimamo wao wa kuwa nambari 1, lakini Biashara United ambao wanaingia siku ya leo uwanjani kuvaana na Young Africans wenyewe wakiwa katika nafasi ya 4. Lakini ndugu mtazamaji, kabla tujafika huko, ni kukumbusha uweze kubonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kujihakikishia kupata yote ambayo nitakuwa na kusogezea. Lakini kabla tujaenda kuangalia vikosi vya timu zote mbili, tumsikie kocha mkuu wa Young Africans Peter Mwambusi anazungumziaje mchezo wa leo.
Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka salama, tumecheza, tumepata pointi moja, matokeo yale tumeshayasahau. Sasa tumekwenda kufanya marekebisho mawili matatu ambayo yalitokea kwenye mechi iliyopita. Hii mechi yetu itakuwa na mabadiliko kwa sababu tumeshaona nini ambacho tulikuwa tunafeli na kwa nini tulikuwa hatuwezi kuutilize nafasi ambazo tunazipata. Tumelifanyia kazi na wachezaji wamekwenda kuelewa na vile vile wako tayari kwa sababu ya kucheza. Kikubwa tunaheshimu timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu pamoja na Biashara. Ni timu ambayo unaona katika nafasi za ligi bado iko juu na sisi sasa tunacheza kwenye uwanja wa nyumbani. Kakati tumekwenda sawa sawa, bado nasema mpira wetu sisi utakuwa sio wa kurudi nyuma. Mpira wetu utakuwa ni direct football, ya kushambulia, tunaanza kushambulia mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba tumejiandaa na tuko tayari kwa mpambano. Despite matokeo tunayoyapata nyuma, lakini hatuwezi kusema tuna give up. Tuko kwenye mapambano, bado mechi zimebaki kama 10. Kwa hiyo tunaangalia katika mechi hizi tutakachokivuna. Juhudi yetu kubwa ni kuhakikisha tunavuna pointi 3 kwa kila mchezo.
Na hayo ndio aliyosema kocha Peter Mwambusi akiwa kama kocha mkuu wa klabu ya Young Africans akizungumzia mchezo wa leo kati ya Young Africans wakiwa wanacheza na Biashara United. Ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia kocha Peter Mwambusi kwamba tayari amekwisha kurekebisha yale madhaifu ambayo yaliweza kujitokeza katika mechi iliyopita, wakatoka kwa suluhu ya bao 1-1, na ameahidi katika mchezo huu kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba ataondoka na alama 3. Na mara baada ya kuangalia hayo, ndugu mtazamaji, turudi katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Je, Young Africans wapo katika position gani? Lakini pia vivile Biashara United wapo katika position gani? Je, Young Africans akapoteza katika mchezo huu atakuwa katika nafasi gani? Lakini pia vivile Biashara United akiibuka mshindi atakuwa katika nafasi gani? Na kisha baada ya hapo nitaenda kusogezea vikosi kama nilivyokwisha kuahidi hapo mwanzo, vikosi ambavyo vitaenda kuanza katika mchezo huu siku ya leo. Tukiangalia hapa katika msimamo kama unavyoona hapo katika skrini yako ndugu mtazamaji, utaona klabu ya Young Africans wakiwa wamecheza michezo 24 wakiwa na pointi 51 kama unavyoona hapo, lakini wakiwa na goal difference 22, lakini wakifuatiwa na Azam FC ambao kwa siku ya jana waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1 na kufikia alama 50 wakiwa wamecheza michezo 26 katika ligi hii mpaka sasa, huku watatu wakiwa ni Simba Sports Club ambao siku ya kesho wanaenda kucheza ambao kwa mpaka sasa Simba Sports Club ikumbuke kwamba wamecheza michezo 21 tu wakiwa na alama 49, lakini wakiwa katika nafasi ya tatu. Na nafasi ya nne ni timu ambayo inaenda kukutana siku ya leo na Young Africans ambao ni Biashara United FC ambao wamecheza mpaka sasa michezo 25, huu wanaenda kukamilisha mchezo wa 26, lakini wakiwa wameokota alama 40 katika michuano yao ambao wamecheza. Na KMC siku ya jana ikumbuka aliweza kuibuka na mabao matatu, akaibuka na ushindi wa alama 3, akaweza kufikisha alama 39 katika msimamo huu wa ligi kuu Tanzania bara. Na hizo ni top 5 teams ambazo zipo katika msimamo huu wa ligi kuu Tanzania bara. Ndugu mtazamaji, kumbuka kwamba Biashara United pia na wenyewe sio dhaifu, mpaka wamehakikisha kwamba wameweza kumaintain kukaa pale katika nafasi ya 4 wakiwa na pointi 40, huku Young Africans wenyewe wakipanda kwa kusuasua wakiwa na alama 51 pale katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Mtazamaji, kumbuke kwamba Young Africans kama siku ya leo wakiibuka washindi basi wataendelea kusalia pale juu, lakini kama wakapoteza mchezo huu basi na kesho Simba Sports Club ikatokea akashinda katika mechi yake, basi atarudi kuwa kinara wa ligi kuu Tanzania bara, lakini Young Africans atashuka katika nafasi ya pili, na Azam FC kama mchezo unaokuja atashinda, basi Young Africans ana hatihati ya kushuka mpaka nafasi ya tatu. Na Biashara United akishinda siku ya leo ataendelea kusalia pale pale, lakini pia vile akifungwa au kudraw ataendelea kusalia pale pale katika nafasi yake ya nne. Na huo ni msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na ndugu mtazamaji, sasa hapa nitaenda kusogezea vikosi vya timu zote mbili ambazo zinaenda kuvaana siku ya leo, na tukianza na kikosi cha Biashara United, kisha baada ya hapo nitakusogezea kikosi cha Young Africans upate kuona wakina nani ndo wanaanza siku ya leo, upate kuona possibility ya wachezaji kuanza katika siku ya leo. Tukiangalia hapa kikosi cha Biashara United tunaona atakuwepo goalkeeper Setuba akifuatiwa na namba 2 na namba 42 mgongoni, huu ni Dennis, akifuatiwa na 25 mgongoni ni Mpape, akifuatiwa na 14 mgongoni akiwa ni Leni, akifuatiwa na captain wa timu hiyo ya Biashara United namba 2 mgongoni, huyu ni Mangaro, akifuatiwa na Baraka, akifuatiwa na Ngungule, akifuatiwa na Chombo, akifuatiwa na 15 mgongoni Deogratias, akifuatiwa na 10 Ziga, akifuatiwa na 23 mgongoni, huyu ni Tarik, akifuatiwa tukiangalia katika substitution tunamuona atakuwepo Magori, atakuwepo Mshita, atakuwepo Ziwa, atakuwepo Kombe, atakuwepo Yusufu, atakuwepo Kelvin, atakuwepo Benson. Na ndugu mtazamaji, hicho ni kikosi cha Biashara United ambao wanaenda kuvaana siku ya leo na vijana hawa da Young Africans. Sasa tukirudi katika msimamo, tukirudi katika kikosi cha Young Africans starting 11 siku ya leo atakuwepo Shikalo akiwa kama goalkeeper akiwa na namba 39 mgongoni, atakuwepo pia Kibwana akiwa na namba 15 mgongoni, atakuwepo Adeyum Saleh akiwa na namba 26 mgongoni, lakini pia vivyo atakuwepo Captain Lamine Moro akiwa na namba 25 mgongoni, atakuwepo pia 23 mgongoni, huyu ni Shaibu Ninja, atakuwepo Mkokotuno mwenye 22 mgongoni, atakuwepo 29 mgongoni Tuisila Kisinda, atakuwepo 6 mgongoni Faisal, atakuwepo 10 Yakuba Soni, atakuwepo Fiston, atakuwepo na Saido Ntibanzokiza. Je, ndugu mtazamaji, unafikiri kwamba kwa kikosi hichi cha Young Africans ikiwa hakina mabadiliko sana na kikosi kilichokwenda kucheza dhidi ya KMC katika mechi iliyopita wakatoka kwa suluhu ya bao 1-1, hakina tofauti sana. Je, unazungumziaje mechi ya leo? Je, unadhani kwamba Young Africans wataenda kuibuka na ushindi kama walivyokwisha kuahidi kocha Peter Mwambosi kwamba watahakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu katika mchezo huu? Basi naomba uniandikia hapo katika comment katika video hii na comment hizo basi nitahakikisha nazipitia. Lakini pia vile nikukumbusha ndugu mtazamaji uweze kubonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, hapo utajihakikishia kupata yote ambayo nitakuwa nakusogezea. Naomba nikuone katika video nyingine. Asante na bye bye.